Bwana Yesu apewe sifa, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, popote ulipo katika pembe za ulimwengu huu. Hii ni sauti ya mtu aliaye nyikani. Itengenezeni nyikani njia kuu ya Bwana Mungu wetu, yanyosheni mapito yake, maana kila bonde litajazwa na kila kilima na kilima kitashushwa, na kila palipopotoka patanyoka. Nimekuja ili kunyoosha palipopotoka. Moja kwa moja, ndugu mtazamaji, ninaingia katika habari ya kichwa cha somo la siku ya leo kinachozungumzia ni unabii na ni ujumbe kwa Watanzania. Maovu hupelekea kuja kwa wageni na kuila nchi yao, na huku ilihali wao hawana habari. Hivyo moja kwa moja maovu yanapelekea wageni kuja na kuila nchi yoyote ile, popote pale ambapo unanisikia ewe ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, popote pale taifa lolote linapotenda uovu, linapotenda dhambi, Mungu hukusudia wageni kuja, lakini wakija katika sura ya kuwekeza, lakini wapo katika swala zima la kuila nchi yao, na ili hali wao au nchi hiyo au taifa hilo halina habari. Na hivyo hujikuta wao wakiinuka wakiwa juu kulingana na nafasi zile mlizowapa za kuwekeza, na ili hali ninyi ambao mmewapa sehemu ya rasilimali zenu, urithi wenu, mashamba yenu na vitu vingine vinavyofanana na hivyo, wakipata manufaa makubwa, na ili hali wazawa wakiwa katika hali duni na hali ya chini ambayo inaleta masikitiko makubwa. Hivyo ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, tuone uthibitisho wa kibiblia kuwa maovu hupelekea hata mashamba yenu kugaiwa, hupelekea hata wageni kula mashamba yenu, hupelekea wageni kuinuka na ninyi kushuka. Na uthibitisho tunaweza tukauona kwamba hata taifa lolote linapojikuta halisikii sauti ya Mungu na kugeuka na kujikuta hata katika vitu vyote vilivyomo katika taifa havina sehemu katika ufalme wa Mungu, havina sehemu na kujenga au kutumikia katika kazi ya Mungu. Hivyo unapelekea Mungu kuamuru taifa kali linalotoka mbali kuingia na kuizunguka miji ya taifa hilo ambalo limejikuta limepata mali nyingi, lakini Mungu hana sehemu wala harudishiwi utukufu kulingana na kile ambacho kimepatikana katika taifa hilo. Hivyo tuone uthibitisho huu kwamba maovu hupelekea wageni kuja na kuila nchi na kujikuta kama Mtanzania hauna habari, na mtu yoyote wa taifa lolote ukajikuta hauna habari. Hivyo ukiona kitabu cha Mika 2 ule mstari wa kwanza hadi wa 4 utaona uthibitisho wa somo hili. Biblia inatuambia ole wao wakusudio maovu, ole wao wakusudiao mambo maovu na kutenda mabaya vitandani mwao, kunapopambazuka asubuhi huyafanya, kwa sababu ya katika uwezo wa mikono yao. Hivyo kuna maovu mengine yanafanyika na viongozi wetu ambayo yale maovu wanayoyafanya huwa wanayawaza vitandani mwao, na wanapoyawaza kunapopambazuka huyatekeleza, kwa sababu yako katika uwezo wa mikono yao. Hivyo yanapokuwa katika uwezo wa mikono yao, Mungu analiona hilo na analitambua hilo, ili hata yule aliye wa chini hawezi kujikuta anaweza kusema, hawezi kuwa na usemi juu ya swala hili au swala lolote pale ambapo anaumizwa, anakandamizwa, kwa maana yule anayediriki kufanya hivyo yu na uwezo katika mkono wake kuyatenda hayo. Ndio maana tunaona Biblia ikituambia ole wao wakusudio mambo maovu na kutenda mabaya vitandani mwao, kunapopambazuka asubuhi huyafanya. Hivyo kunapokuwa kumepambazuka, hapo mtu anaamua afanye nini juu ya taifa, aamue atende nini juu ya mashamba, aamue atende nini juu ya warithi au wazao wa taifa hilo, kwa sababu ya katika uwezo wa mikono yao. Na hutamani mashamba. Hapa tunaona Wanawaza vitandani mwao, na kwa kuwa yapo katika uwezo wa mikono yao, nao hutamani mashamba na kuyashika, na nyumba pia nazo wanaangalia ni nyumba gani aliyoitamani, ni shamba gani aliyoitamani, nao ulichukua, na nyumba pia, naam mtu na urithi wake. Hivyo tunakuta wanachukua sehemu ya mrithi wa nchi, ya mrithi wa taifa ambalo, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji unayenisikiliza, upo. Hivyo wao hutamani mashamba, hivyo huyawaza kwanza akilini mwao, huyafikiria akilini mwao na kuona wana uwezo katika mikono yao, na hutamani hayo mashamba na wanayashika, na nyumba pia nazo wanazishika, nao huzichukua, nao humuonea mtu wa nyumba yake. Hivyo unakuta wanamuonea mtu wa nyumba yake, wanamuonea mtu wa taifa lake, wanamuonea mzawa, kama vile inavyotokea uonevu sasa. Wanamuonea muonevu, wanamuonea mrithi wa eneo ambalo Mungu alikusudia awepo, wanamuonea. Na huku tunaona kwamba umuonea, naam, mtu wa urithi wake. Hivyo unakuta lile shamba ama ile nyumba ambao waovu wa nchi yoyote, wa taifa lolote, wanadiriki kuyatenda hayo kwa sababu yako katika uwezo wa mikono yao, lakini huku wakiwanyang'anya warithi na kuwapa wageni vile vya warithi. Kwa hiyo wageni wanachukua sehemu ya urithi wa Watanzania, wanachukua sehemu ya urithi ya taifa lingine lolote lile ambalo nalo lina huruka na tabia ya kuleta wawekezaji, na ili hali wamebeba neno uwekezaji, lakini nyuma yake ni tamaa ya wale watawala ambao wameona shamba, na wale ambao mnawaonyesha juu ya rasilimali zenu, wanapoona kile kitu wanakuja kudiriki kukitwaa, maanake kukichukua ili kiwe miliki yao. Lakini kinapokuwa miliki yao, wale wazawa hawawezi kupata faida ya namna yoyote juu ya kile ambacho wamenyang'anywa. Hivyo tunaona mstari wa 3 ukisema, basi Bwana asema hivi, angalia na kusudia jambo baya juu ya jamaa hii, ambalo hamtazitoa shingo zenu wala hamtakwenda kwa kiburi, kwa maana ni wakati mbaya. Hivyo huu ni wakati mbaya. Hakuna mtu atakayewaza atakwenda kwa jeuri yake, atatenda atendavyo. Huu ni wakati mbaya. Angalia hali halisi ya dunia sasa. Huu ni wakati mbaya. Angalia hali halisi ya uchumi. Angalia hali halisi ya mambo yanavyoendelea, jangwa ukiwa. Huu ni wakati mbaya. Hivyo Mungu analitazama, Mungu analiangalia na anasema hakika hamtakwenda kwa kiburi, kwa maana ni wakati mbaya. Siku hiyo watatunga mithali juu yenu na kuomboleza kwa maombolezo ya huzuni nyingi na kusema, sisi tumeangamizwa kabisa, yeye anabadili fungu la watu wangu, jinsi anavyoniondolea hilo, awagaia waasi mashamba yetu. Hivyo Mungu akitazama anawaona waasi wale wanagaiwa mashamba ya warithi, wanagaiwa mashamba ya wenye haki ambao wanapaswa kumiliki mashamba hayo na kadhalika. Ndugu mtazamaji, uthibitisho mwingine katika maandiko matakatifu yanayodiriki kusimamia neno hili au kichwa hichi cha somo kwamba maovu hupelekea wageni kuja na kuila nchi yenu na huku hamna habari, ni kutokusikia sauti ya Mungu. Kadhalika kunapelekea Mungu kuruhusu hata hayo kutimia. Ukisoma katika hichi kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 15 utaona neno linaposema, lakini itakuwa usipotaka kusikiza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake ni kuagizayo hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata. Hivyo unajikuta watu kutokusikia sauti ya Mungu, amri za Mungu ambazo anazitoa ili mwanadamu aishi kwa hizo. Anapojikuta wafalme watii sauti yake, kadhalika wazawa au wa Tanzania au wa Kenya au Waganda au Warundi au wa Zambia au wa nchi yoyote ile au wa Amerika au wa Ujerumani, mtu yoyote yule anapojikuta haisikii sauti, taifa lolote halisikii sauti ya Mungu, Mungu mwaga laana ya wageni kuja na kuila nchi yao na kupata nafasi kubwa na kuchukua sehemu kubwa nzuri, na ili hali nyewe mkiwa katika sehemu ambayo hata ukipanda chochote hakimei, hata ukipanda chochote hupati, lakini wanapewa zile sehemu ambazo zina rutuba, wanapewa sehemu ambazo zina mahali ambapo hakika mtu yote akiwekeza, akiweka jambo linafanyika. Kwa hiyo unapelekwa mbali na eneo la urithi wako na eneo zuri, unapelekwa mbali, unapewa eneo ambalo huwezi kufanyia maendeleo yote na hamna chochote ambacho unaweza ukakipata pale, kama mfugaji, kama mkulima na kama mtu ambaye nao umetaka kufungua sehemu yoyote ya bidhaa yako au biashara yako. Haya ni yote ni kujikuta mko katika hali ya kushushwa na wao wakiwa katika hali ya kupanda juu. Na uthibitisho mwingine ni katika hichi kitabu cha Kumbukumbu, samani, Mambo ya Walawi. Ukisoma Mambo ya Walawi 26 na ule mstari wa 14 15 utapata kuona tena watu kutokusikia sauti ya Mungu. Nanyi mkizikataa amri zangu na roho yenu ikinichukia. Kwanza ukiona hapa Mambo ya Walawi 26 14 mpaka 15 inasema, lakini msiposikiliza wala mtaki kuyafanya maagizo hayo yote, nanyi mkizikataa amri zangu na roho yenu ikichukia hukumu zangu, hata ikawa hamtaki kuyafanya maagizo yangu yote, bali mwalivunja agano langu. Hivyo tunaona kuvunja agano la Mungu, mapatano. Agano ni mapatano, agano ni makubaliano, kwamba kila mtu wa taifa lolote lile, iwe Tanzania, iwe Kenya, iwe Uganda, iwe Zambia, iwe Congo, iwe Nigeria, iwe South Africa, iwe popote, Mungu alifanya agano na mapatano na wazawa wa taifa lolote, ili kwamba sehemu ya maeneo uliozaliwa iwe sehemu ya urithi ambayo inakupa kitu ambacho kinakusogeza katika maisha yako na uone manufaa ya kuzaliwa katika taifa hilo, ya kuzaliwa katika eneo hilo. Hivyo tunaona maagizo ya Mungu na amri za Mungu na watu kuchukia hukumu, hujikuta wageni wakija na kuila nchi yao. Tuone kitakachojiri juu ya taifa hili la Tanzania, juu ya uovu ambao wenye nguvu wanawaza tu wakiwa vitandani mwao, na kunapopambazuka hutamani mashamba ya wazao wa taifa hili la Tanzania na wazao wa mataifa mengine yote, na wanapojikuta wanapelekea kutenda hivyo, yanajiri haya, na haya ndiyo yanayojiri kwa hawa wazawa na kadhalika, kwa yule pia aliyeweza kuwapa wageni kupata nafasi zile na kuwekeza kwa namna moja ama nyingine. Ukisoma Kumbukumbu la Torati utaona kinachojiri, ndugu mtazamaji, kinachojiri wewe uliye Mtanzania, kinachojiri wewe uliye hata sio Mtanzania, lakini ni mwanadamu kama wanadamu wengine. Hivyo kitakachojiri katika taifa hili, wewe unayenisikiliza, ni katika hii Kumbukumbu la Torati 28 na ule mstari wa 43 ukisema, mgeni aliye kati yako atazidi kupaa juu yako na utazidi kushuka chini. Hivyo mgeni uliyemleta katika nchi yako, yeye atazidi kupaa. Tunaona hapa tunaambiwa yeye mgeni aliye kati yako, kati ya taifa lako la Tanzania, iwe la Kenya, iwe la Uganda, iwe South Africa, iwe ni bara la Ulaya, bara la Asia, popote pale, mgeni aliye kati yako atazidi kupaa juu. Tena tunaona Biblia ikituambia atazidi kupaa juu yako na utazidi kushuka chini. Na watu wote waangalie wageni walio kati ya mataifa yoyote yale, wao wako juu kiuchumi, kimaendeleo, Lakini hali ya watu wa taifa hilo wako chini, hata hauwezi ukawakuta hata wanaweza kufanikiwa hata kula milo mitatu kwa siku, kulingana na hali halisi ya kwamba kile ambacho kingewapelekea waweze kukidhi mahitaji yao kimewekwa mikononi mwa wageni, na wageni nao wamejikuta wako juu. Ndio maana tunaona pia katika Kumbukumbu la Torati kitakachojiri juu ya taifa hili. Tunaona juu ya uovu ambao watawala wa nchi wanakuwa wanautenda na kujikuta wageni wakifika na wao wakawatawala. Uthibitisho ni huu katika Kumbukumbu la Torati 28:44. Yeye atakukopesha wala we usikopeshe. Hivyo akopaye ni mtumwa wa akopeshaye. Hivyo tunaona ni jinsi gani mgeni anavyo wazao wa taifa hili na mataifa mengine yote yanayonisikiliza. Unajikuta unakopa, lakini yeye hawezi kukukopa. Ndio maana tunaona yeye atakukopesha wala wewe usimkopeshe. Yeye atakuwa ni kichwa, wewe utakuwa ni mkia. Hivyo yeye anakuwa kichwa, wewe unakuwa ni mkia. Vyote kwa nini uwe mkia? Kwa sababu umekuwa mtumwa wa kukopa, na akopaye ni mtumwa kwa akopeshaye. Hivyo yeye lazima awe kichwa juu yako na wewe mkia. Na unapojikuta unakuwa mkia, kila siku utajikuta wewe ni mtu wa chini, huwezi kusonga mbele. Unapotaka kupata fedha hii ili uwekeze katika sehemu fulani, una deni unalodaiwa katika taifa la nje, una deni unalodaiwa na wageni. Hivyo huwezi kusogea kimaendeleo, huwezi kuinuka kimaendeleo. Kwa unajikuta watu wanatafuta namna gani waweze kutoka katika wimbi la umaskini, watoke katika adha ya wananchi wao kula mlo mmoja, lakini inakuwa sivyo kwa sababu ya madeni ambayo tunayokopa, na huku tukiona kwamba badala ya wewe kukopesha, wewe ndo unakopa, na unapokopa yeye anakuwa juu yako na wewe unakuwa chini. Hivyo ndugu mtazamaji, tunaendelea kuona uthibitisho wa kitakachojiri baada ya kutenda maovu na kuwaza vitandani mwao na kujikuta kwa ile tamaa ya mashamba, unajikuta unawapa wageni. Wewe uliye mzao wa taifa hili na rais wa nchi hii ya Tanzania, unapojikuta umediriki kupelekea kutenda hivyo, haya ndiyo yanayojiri katika hichi kitabu kitakatifu cha Biblia, kwamba wao watakuwa juu, bali ninyi mtakuwa chini, mtakuwa watumwa, hamna siku mtakaosogea. Mtajikuta kile ambacho mnakipata badala mwekeze kwenye mradi huu, unajikuta unalimbikiza madeni ama unalipia. Mnabaki, nchi inabaki katika hali ya madeni kila kukicha, kila uchao. Hivi tuone Isaya 1 na ule mstari wa 7 unaendelea kututhibitishia juu ya wageni kuila nchi. Isaya 1:7 inasema, nchi yenu ni ukiwa. Mungu akiitazama anaiona ni ukiwa, lakini ina kila kitu. Nchi yenu ni ukiwa, miji yenu imeteketezwa kwa moto. Nchi yenu wageni wameila mbele ya macho yenu, nao ni ukiwa, kana kwamba imeangamizwa na wageni. Hivyo kana kwamba imeangamizwa na wageni, lakini ikiwepo. Hivyo wageni wameila, wameweza kupata vitu ambavyo ni vya thamani, ambavyo vinawapa manufaa makubwa katika mataifa yao, katika nchi zao, na ili hali bado tukiwa katika hali ya umaskini. Hivyo yote haya ambayo unayaona ndugu mtazamaji ni jambo la kusikitisha. Na tuone sababu pia inayopelekea wageni kumiliki mali katika nchi hii. Tuone sababu zinazopelekea hata wageni kumiliki mali katika nchi hii, na sio nchi hii tu, hata taifa lingine lolote lile ambalo linatenda maovu na kuona kitu cha thamani kilicho katika taifa na kujikuta anawaza kukichukua na kuwakabidhi wageni ama kuingia katika Kukopa na kujikuta unaingia katika madeni. Hivyo ukiangalia katika hichi kitabu kitakatifu cha Kumbukumbu la Torati utaona sababu zinazopelekea hata taifa hili na mataifa mengine yote ulimwenguni yanayojikuta yanawaza, na kiongozi wa taifa lolote anayewaza maovu kitandani mwake kunapopambazuka, kwa sababu yako katika uwezo wa mikono yake, huyatekeleza na kujikuta wale waliopewa dhamana ya kuwaongoza wakiwa katika maumivu kama tunaoyaona sasa hivi katika mji wa Arusha huko Ngorongoro. Hivyo ukiangalia katika hichi kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 na ule mstari wa 47 nitasoma ukisema hivi: kwa kuwa hamkunitumikia. Hapa tunaona kwa kuwa hamkumtumikia, tunaona sababu ambazo zinapelekea wao wanaokuja wageni kuwa juu na Watanzania kuwa chini. Tunaona kwa kuwa hukumtumikia Bwana Mungu wako kwa furaha na kwa moyo wa shukrani kwa ajili ya ule wingi wa vitu vyote. Hivyo tunaona kinacho sababu nyingine zinazopelekea wageni kuja kuwa kichwa, wao kuwa juu, wao kupanda na sisi kushuka, ni kwa kuwa hukumtumikia Bwana Mungu wako. Vile vitu ambavyo taifa hili vinavyo havikumtumikia Bwana Mungu wako kwa furaha, hata kwa kufurahi tu juu ya rasilimali zilizomo katika taifa hili, kwa furaha na kwa moyo wa kushukuru kwa ajili ya ule wingi wa vitu vyote. Hivyo hii inadiriki sana. Hii ni sababu tosha kwamba wanakuja wanakuwa juu nasi tunakuwa chini, na Mungu anaruhusu na ananena hayo yatokee kwa sababu ya watu kujikuta vile vilivyomo katika taifa havimtumikii Mungu, havina sehemu katika kazi ya yoyote ya Mungu ambayo inafanyika hapa duniani, hapa Tanzania, mahali popote. Na hata kushukuru juu ya rasilimali, juu ya kushukuru juu ya madini, juu ya kushukuru juu ya mioto mizuri ya asili ya taifa hili. Hakuna aliyediriki kusimama na kushukuru kwa ajili ya ule wingi wa vitu vyote. Kwa hiyo mstari wa 48, kwa hiyo utawatumikia adui zako. Hivyo baada ya kuona haya utajikuta unawatumikia adui zako wale wanaokuja kuwekeza. Ninyi mnakuwa chini, mnapewa nafasi mbalimbali na mnafurahi kweli kwa sababu inatokea ajira kadha wa kadha, lakini kule ni kuwatumikia wao, ndio walitakiwa waje wawatumikie kwa sababu ya rasilimali nyingi na mali nyingi na vitu vya thamani vilivyopo, lakini mmejikuta. Kwa hiyo utawatumikia adui zako. Hapo unajikuta wanawatumikia adui zao atakaowaleta Bwana juu yako. Hivyo Bwana yeye ndio anawaleta kwa njaa na kwa kiu na kwa uchi. Hivyo unawatumikia adui yako. Unajikuta hata muda mwingine umewekwa katika sehemu mbalimbali ambazo wamewekeza, lakini njaa pia inakuwepo juu yako, wala hawezi kuona kwamba mtu huyu ni wa nchi hii na nimempa nafasi hii katika uwekezaji. Vimekuja vitu ambavyo watawapa kipaumbele wazawa, labda waweze kusimamia sehemu moja ya vile vilivyowekwa, lakini watajikuta na njaa na kiu na uchi na kwa uhitaji wa vitu vyote, naye atakuwa kongwa la chuma shingoni mwako hata atakapokwisha kuangamiza. Hivyo utajikuta unaletewa njaa na kiu na uchi na unafungwa kongwa la chuma shingoni mwako hata unapokwisha kuangamizwa. Na mstari wa 49 unasema Bwana atakuletea taifa juu yako kutoka mbali. Hivyo wageni ni taifa linalotoka mbali, kutoka ncha ya dunia, kama arukavyo tai. Wanakuja kana kwamba kama vile unavyojua tai arukavyo, taifa usilolifahamu ulimi wake, taifa lenye uso mkali ambalo haliangalii uso wa mzee Wala halipendelei kijana, naye atakula uzao wa ng'ombe wako, mifugo wako, uzao wa nchi yako, mpaka utakapokwisha kuangamizwa. Wala hata kuachia nafaka wala divai wala mafuta wala maongeo ya ng'ombe wako wala kondoo wako, hata atakapokwisha kukuangamiza. Naye atakuusuru, maanake atakuzunguka, naye atakuusuru katika malango yako yote ya samaki baharini, atakuusuru, atayazunguka malango yako ya mipunga, atayazunguka malango yako ya rasilimali mbalimbali za taifa, atayazunguka malango yako yote, hata kuta zako ndefu zenye boma ulizokuwa ukiziamini zishuke katika nchi yako yote, kila upande, naye atauhusuru, atauhusuru na akiuzunguka na kuumiliki katika malango yako yote, kila upande katika nchi yako yote aliyokupa Bwana Mungu wako. Hivyo ndicho kitakachojiri katika taifa hili. Hicho ndicho kitakachotokea juu yako ewe uliye mzao wa taifa hili. Haya ndiyo yatakayotokea, na inaumiza sana juu ya hichi, yanasikitisha sana. Nahitimisha kwa neno hili na kwa maombi haya. Ninahitimisha kwa neno hili na kwa maombi haya katika hichi kitabu kitakatifu cha Ezra. Ukisoma Ezra 9:7, nahitimisha kwa neno hili na kwa maombi haya. Tangu siku za baba zetu tumekuwa na hatia kupita kiasi hata leo, na kwa sababu ya maovu yetu sisi na wafalme wetu. Haya maovu yanafanyika na wafalme wetu na makuhani wetu, manake na watumishi wa Mungu wakiwemo. Tumetiwa katika mikono ya wafalme wa nchi hizi ambazo zinakuja kuwekeza, wageni wanaokuja. Tumepigwa kwa upanga, manake na vita vimepigana kwa sababu ya watu wanaokuja kuwekeza. Tumechukuliwa mateka, watu wamechukuliwa mateka. Tumenyang'anywa mali zetu, tumetiwa haya nyuso zetu kama hivi leo. Hivyo hii ni haya, hii ni aibu katika nyuso zetu, kwa sababu ya kwamba tumetekwa na mali zetu zenyewe twanyang'anywa na wafalme na makuhani, watumishi wa Mungu, wala hawana habari, wala hawayapazi sauti, wala hawayaneni, ili tutoke katika wimbi ili la laana, ili tutoke katika hali ya kuwa chini na wale wageni wanaokuja kuwa juu na wao kuwa vichwa. Tutoke katika kudai, kukopa, tuwe watu wa kukopesha. Hata maandiko matakatifu yanasema, bali hautakopa wewe, bali utakopesha. Hivyo hakuna wakati unafika kukopesha na ili hali bado hali ni mbaya. Nahitimisha kwa maombi haya. Nahitimisha somo hili katika maombi haya katika kitabu cha Maombolezo. Hakika ni Maombolezo. Maombolezo 5 mstari wa kwanza hadi wa 10. Nikimwambia Bwana hivi: E Bwana, kumbuka yaliyotupata, utazame na kuona aibu yetu. Mungu atukumbuke na Mungu aione aibu yetu. Urithi wetu umegeuka kuwa mali ya wageni. Mungu tazama urithi wa taifa hili la Tanzania, urithi wa taifa lolote lile linaotega sikio hii kusikiliza sauti hii, imekuwa mali ya wageni, na nyumba zetu kuwa mali ya makafiri. Kuna nyumba zimekuwa mali za makafiri, na urithi ambao Mungu ametupa mashamba mazuri, ametupa mioto mizuri, ametupa vitu vya kupendeza, vimekuwa ni mali ya wageni. Tumekuwa yatima Baba, waliofiwa na baba, mama zetu wamekuwa kama wajane. Tumekunywa maji yetu kwa fedha, hata maji yetu tu twauziwa, kuni zetu twauziwa. Ni urithi, kuni, misitu Mungu aliiweka Watu waweze kuimiliki na kuweza kuitumia kama urithi ambao wamepewa. Lakini leo kuni twauziwa. Maji, ukisoma Maombolezo 5 mstari wa 4, tumekunywa maji yetu kwa fedha, hata yale maji yanayotiririka katika mito nao ni fedha. Watufuatiao wa juu ya shingo zetu, wanaotufuatia wako Baba juu ya shingo zetu. Tumechoka tusipate raha yoyote. Tumechoka na hii hali, hatupati raha yoyote. Tumewapa hao wa Misri mkono, adui wageni tumewapa mkono, na Waashuru nao, ili tushibe chakula. Tumejikuta tunawapa mkono ili wao washibe, sisi tukae katika njaa. Baba zetu walitenda dhambi, hakika nao walitenda dhambi, hata wako na sisi. Tumechukua maovu yao, watumwa wanatutawala, hakuna mtu wa kutuokoa na mikono yao. Ni wewe Mungu utakayetuokoa na watu hawa. Twapata chakula kwa kujihatarisha nafsi zetu kwa sababu ya upanga wa nyikani. Ngozi yetu ni nyeusi kama tanuu kwa sababu ya hali ya njaa ituteketezayo. Hivyo hata hiyo ngozi ulionao ndugu mtazamaji, Mtanzania, Mkenya, Mburundi, mtu yoyote wa taifa lolote, hiyo rangi nyeusi sio ya kwako. Ni njaa ambayo imepelekea wageni wametula, hata vitu vyetu vyenyewe twauziwa. Mungu anayejibu kwa moto na anayesikia, ninamuomba asikie hili na aweze kututimizia haja ya mioyo yetu. Amen.